Baba huyo alikuwa anazuga. Mwaija naye akajifanya na kwenda kusaidia kufukuza wale ndege. Lakini huku akiwa anajiuliza ni usumbufu gani uliosababishwa na wale ndege hadi mzee Masilinde ambaye ni baba yake wa kambo achukue hatua kuwafukuza wale ndege kwa kasi ile. Ndege wenyewe kwanza walikimbia. Mwaija akageuka kumwangalia baba yake, akamwona anacheka tabasamu laini, lakini macho yake yakitambaa tambaa sehemu mbalimbali za mwili wake. Na kwa jinsi alivyokuwa amevaa, alianza kuhisi aibu Mwaija, akatamani kumwomba msamaha baba yake. Mwaija. Abe? Hivi wewe uvaji gani wa mwanangu? Ni kwa sababu nachota maji baba, nisamee sana. Nije kumwambia mama yako? Hapana baba. Mama atanifokea sana. Ngoja nikabadilishe baba. Mwaija alimpita mzee Masilinde mlango wa uani na kwenda chumbani kwake. Mzee Masilinde akamfuata kwa nyuma. Mwaija, aliita mzee Masilinde huku akiwa anasukuma mlango wa chumbani. Abe? Wakati Mwaija anaitikia, mzee Masilinde alishazama ndani na kumkuta binti huyo ameshikilia nguo kifuani, maana alikuwa anavaa. Navaa baba. Oh, usiogope. Sikuvaa tu, kwani kuna nini wakati mimi ni babako? Mi naona aibu baba. Aibu kwa babako? Eh. Babako hutakiwi kumuonea aibu. Sawa? Alisema mzee Masilinde huku akimshikashika mwilini Mwaija. Mwaija hakutegemea kile kitendo. Kwa hiyo alianza kutetemeka mwili mzima. Baba, mi naona aibu. Haya basi vaa. Sivai mpaka utoke. Vaa hata kanga tu. Kanga si ndio hiyo umenisema kule uani? Amna Mwaija, ile ni danganya toto tu bana. Nikwambie kitu. Niambie. Yaani kanga zinakupendeza sana. Kwa nini usione vaa siku zote, kila siku na kila saa? We, mama atanichinja bure. Mimi nitakutetea. We si ndo utani he. Sitaki. Mimi naogopa baba. Usiogope Mwaija, mimi nipo nyuma yako mbona? Alisema mzee Masilinde huku akimpapasa kifuani Mwaija, na mkono mwingine ukafika hadi kugusa bwana sehemu moja hivi ya titi la Mwaija. Baba, umefika mbali sasa. Mbali kivipi Mwaija? Hivyo unavyonishikashika, Ninavyokushikashika hapa kifuani au? Alisema mzee Masilinde akashika tena bwana. Baba, inatosha bwana. Kwani unaumia? Naumia kwa mbali baba. Hebu jikaze basi, wewe mtoto wa kike wewe bwana. Alisema mzee Masilinde na kumshikashika sana binti Mwaija. Safari hii alimshika kisawasawa. Hali ya Mwaija ikawa sio tena. Alianza kubadilika Mwaija. Alianza kubadilika na kuanza kutamani mahaba. Mwaija akajikuta anamwegemea mzee Masilinde ambaye naye alimshikashika na kumweka kitandani polepole. Baba, aliita Mwaija kwa sauti iliyojaa aibu. Niambie Mwaija. Unataka kufanya nini? Mwaija, wewe una utoto gani jamani? Sina utoto lakini mimi naona aibu baba. Jikaze. Aibu zinatoka wapi? Mama akija je? Hawezi kuja sasa hivi. Alisema mzee Masilinde huku sasa akianza kumvua kanga. Mzee Masilinde alizidi bwana kumshikashika binti huyo. Mwaija alichanganyikiwa zaidi. Alimvuta mzee Masilinde kifuani kwake, akamwangalia kwa macho ya kusinzia. Inatosha baba, tusifike mbali. Mimi nitashindwa kuvumilia. Utashindwa kuvumilia nini Mwaija na wewe? Hivyo unavyonishikashika nitashindwa kuvumilia. Wewe ni babangu, tunaweza kufanya dhambi bure. Mwaija. Be baba. Kwanza mamako hawezi kuja sasa hivi.
Na pia mbona unanivutia namna hii mwanangu?
Mimi sijui mbona.
Hujui kama unanivutia?
Ndio.
Ndio nakwambia mimi ninayekuona. Hebu angalia hizi. Angalia hizi nido za kona. Alisema mzee Masilinde huku akawa anaendelea tena kumshikashika bidada huyu Mwaija. Mwaija akakimbilia kitandani na kujitupa, kisha akaanza kulia kwa sauti ya chini chini. Mwaija.
Abe.
Nimekukera.
Ah.
Sasa mbona unalia? Basi mimi naondoka zangu, nisamee.
Usiondoke baba.
Sasa wewe unalia? Mwaija alijifuta machozi haraka sana na kumwangalia mzee Masilinde.
Mimi najisikia vibaya baba.
Unajisikiaje? Mwaija alishindwa kujibu swali hilo, akabaki amemkodolea macho baba yake huyo wa kambo. Mwaija, aliita mzee Masilinde. Hali yake ilizidi kuwa mbaya, kwani sasa aliweza kumwona Mwaija kwa hali halisi na kukiri moyoni kwamba msichana huyo aliumbika kwa kweli, kwani kila idara ilikuwa ni nzuri, hakuna alichokosa bidada huyo.
Abe.
Hebu nibusu hapa basi.
Mwah.
Na hapa.
Mwah.
Aya, na huku.
Mwah.
Da. Hebu kwanza sogea kidogo.
Ah. Baba bwana.
Wewe hebu sogea, alisema mzee Masilinde huku akiendelea kumshikashika huyu binti Mwaija. Mwaija. Uko vizuri, alisema baba huyo. Safari hii alikuwa anamuhemea Mwaija sikioni. Mwaija alichanganyikiwa zaidi na kujikuta akimvuta mzee Masilinde aje kwake yeye. Kipindi hicho Mwaija alikuwa amelala chali kabisa. Mzee Masilinde aliitikia kwa kumfuata bwana Mwaija. Mwaija akanyosha mkono na kushika pa kufungulia bana, pa kufunguka pakafunguka. Basi Mwaija alikuwa mtundu mtundu sana, akaanza kufanya michezo yake bwana. Mwaija aliona ni afadhali akagombane na mama yake kuliko kukosa chakula hicho ambacho alikuwa hajakila kwa siku nyingi mno. Awali alikuwa akila huku amefumba macho kwa mikono kwa sababu ya aibu, lakini alipoombwa na baba yake kutoa mikono ili afaidi uzuri, alifanya hivyo. Kwa kweli alianza kuhisi raha bwana ya chakula kile.
Nikwambie kitu,
alisema Mwaija kwa kumsogezea kinywa sikioni mzee huyu Masilinde. Niambie.
Usimwambie mtu lakini.
Siwezi kumwambia, alisema Masilinde huku akimwangalia Mwaija usoni kwa macho na kutokuamini kama anapata alichodhani akikipata atafurahi sana.
Ni kwamba.
Niambie tu, usijali.
Ni leo tu au ndo itakuwa kila siku?
Wewe unatakaje?
Kwa sasa mama ananibana sana. Mimi nataka iwe ndio kazi yetu. Siku nikihitaji nakwambia. Siku ukihitaji uniambie.
Wewe tu, mimi sina neno.
Nikwambie kitu?
Niambie Mwaija.
Sasa nitaendelea kukuita baba hadi lini?
Wewe unatakaje?
Wewe sio baba yangu tena.
Poa tu, wewe sio mwanangu kwanza.
Sawa, nikwambie kitu kingine?
Niambie tu.
Je, nikipata mimba yako?
Huwezi kupata.
Una hakika gani?
Mimi najua. Msikilizaji, Mwaija joto la mahaba lilizidi kumpanda. Akafika mahali alianza kuweweseka wazi wazi bila hata kujificha. Kwa sababu mzee Masilinde naye alikutana na joto la ujana siku hiyo, hakuona kama kuna sababu ya kumzuia Mwaija kuonesha kule kupagawa, akazidi kumpagawisha. Ni kitendo ambacho mzee Masilinde hakukitarajia, lakini kilifanyika. Mwaija alimsukuma babake akaangukia huko, akahisi labda binti huyo alishamaliza mbio zake, lakini alishangaa sana kumwona Mwaija anatoka kitandani na kuvuta godoro chini.
Akamkaribisha baba yake huyo wa kambo hapo, ambapo uwanja sasa ulikuwa ni mpana na uhuru zaidi. Hakukuwa na kitanda kusema kwamba kitaweza kutoa sauti za milio wala kunesa-nesa. Naam, ilikuwa ni furaha sana kwa mzee huyo Masilinde, lakini kwa Mwaija ilikuwa ni zaidi kwa furaha, kwani kwanza alianza kuhisi amani ya kuishi ndani ya nyumba ile. Tangu amefika na kufuatia sera alizokuwa akizitangaza mama yake, alijua kwamba siku yoyote atafukuzwa na baba yake huyo kufikia. Akili ziliwarudia, wakaanza kutambua hali walionayo. Aibu ikawajia kwa juu. Mzee Masilinde akakurupuka. Mwaija, vaa, mimi navaa naondoka sasa. Mwaija alikurupuka naye akavaa gauni lake refu akatupia na upande wa kanga mmoja. Mzee Masilinde ndiye alianza kutoka huku akiwa na tahadhari mno. Mwaija ajibaraguza baraguza pale kidogo, mwisho akatoka. Ila anafika tu uani mama yake anaingia. Wewe, mpaka muda huu hujaosha vyombo. Alafu mbona sioni dalili za moto kuwaka hapa? Kwanza mbona macho mekundu, ulikuwa umelala sio? Mama yake na Mwaija aliuliza kwa ukali akiwa amesimama. Ah, nililala mama kidogo, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Umekunywa dawa? Hapana. Sijanywa. Sasa ulikuwa unasubiri nini? Kwenda kununua vidonge pale vya 200 tu. Mama, uliniambia nisitoke nyumbani. Wewe unajua ni mtoto mjinga sana wewe. Sasa kwenda kununua tu hapo dawa dukani, tatizo liko wapi? Naenda mama. Muone kwanza. Na uende, alisema mama mtu huyo huku akiwa amebana pua kuiga sauti ya binti yake. Wakati mama yake anaingia sebuleni, Mwaija alikuwa anasema naye kwa kumuigiza mama yake na kubana pua. Oh, wewe unajua ni mtoto mjinga sana. Sasa kwenda kununua dawa dukani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Utalijua tu siku moja, wewe subiri. Maneno hayo aliyazungumza bidada huyu Mwaija akimwektia mama yake. Msikilizaji, usiku wa saa 3 Mwaija aliamriwa na mama yake kwenda kulala, kwani alionekana akizunguka zunguka tu mara sebuleni mara jikoni, wakati mzee Masilinde akiwa anaangalia taarifa mbalimbali za habari kupitia runinga. Mwaija alizama chumbani kwake, lakini kila alipokumbuka mapigo ya mzee Masilinde alijikuta kama ana kiu tena hivi. Mbona kama sasa itakuwaje? Mama yupo. Eni Mungu anisaidie siku moja mama apate safari ya mbali akalale huko huko na mimi nilale. Nimekumbatiwa kama yeye, alisema Mwaija akiwa anashikashika sehemu mbalimbali za mwili wake pale kitandani. Wakati Mwaija anawaza hayo, mzee Masilinde naye alikuwa akiwaza ya kwake yanayofanana. Hivi huyu mwanamke haendi msibani akalale huko huko, watu tujifaidie vyetu hapa. Mume wangu, twende basi chumbani tukalale usiku sasa. Tangulia mke wangu. Nataka kuangalia tamthilia ya Uuu. Ndio tamthilia gani hiyo? Wachina hao wanazipiga kama hawana akili vizuri. Wale hata kama wakitokea panyarodi watakimbia wenyewe, alisema mzee Masilinde huku akijua hakuna cha tamthilia Uuu wala wawawa. Ah, mimi natangulia, usichelewe, lakini mume wangu kuja. Sichelewi. Baada ya mwanamke huyo kuzama chumbani, mzee Masilinde alisubiri kama dakika 10 akasimama akaenda chooni. Aliporudi akasimama kwenye mlango wa chumba cha Mwaija. Akashika kitasa. Da, mlango uko wazi kumbe. Alijisemea baada kuona mlango unafunguka, akaufungua. Akaenda sebuleni. Akasimama kwa muda kisha akaenda tena chumbani. Akakuta mkewe ameshapigwa ngwara la usingizi na sasa alikuwa anaelekea kwenye kukoroma. Hapa hapa. Kosa moja goli moja. Shoka moja mbuyu chini, alisema mzee Masilinde huku akitoka chumbani kwa mkewe. Alikuwa ndani ya bukta tu.
Alikuwa amevaa bukta tu, akawa anatembea hadi chumbani kwa Mwaija. Akaufungua mlango polepole. Mwaija alishtuka.
Ha, baba. Shh.
Nyamaza.
Ah, mama yuko wapi?
Amelala.
Akiamkaje?
Hizo ni kazi za shetani. Lakini sitarajii kama ataweza kuamka muda huu. Usingizi wake yule unakuwaga ni mkubwa sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Mimi ndo nimekuja hapa sasa.
Lakini baba.
Lakini nini Mwaija? Wewe tufanye mambo yetu bwana. Mambo yaishe sawa.
Sawa. Basi funga mlango, lakini usizime taa.
Alisema Mwaija kwa sauti ya kutetemeka kwa mbali. Alishapanda joto la mahaba. Alichokuwa kihitaji kwa wakati huo ni mapenzi tu. Sarakasi zilianza na kila mmoja aliamua kutumia dakika chache za wizi ili kujikata kiu yeye mwenyewe. Muda mwingi wa sarakasi hizo, Mzee Masilinde alikuwa akimfumba kinywa Mwaija, kwani Mwaija alikuwa akiashiria kupiga kelele za mahaba, jambo ambalo aliamini lingeweza kumwamsha mkewe. Mlio uliokuwa ukitamba sana ni wa kitanda, ambapo wakati mwingine kililia kwa staili ya kusurubiwa sana. Si unajua tena. Sio kila kitu mpaka usimuliwe. Kitanda kilikuwa kinalalamika kwichi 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 kwichi.
Baba, kitanda mbona hukizibi midomo kisipige kelele?
Alihoji Mwaija huku akizidi kupaa kwa maraha. Kitanda ni kitanda bwana Mwaija. Kelele za kitanda hazina madhara makubwa sana.
Sawa.
Ilifika mahali Mwaija akawa anatoa taarifa za kufika mwisho wa safari yake. Akakubaliwa, huku mzee Masilinde naye akisema kama Mwaija, naye akakubaliwa. Wakafika wote katika mlima Kilimanjaro. Msikilizaji, mzee Masilinde alitoka kitandani akavaa bukta na kuondoka eneo lile, huku akimwachia busu moja zito sana Mwaija. Mwaija alibaki peke yake sasa. Alikuwa akijisifia moyoni kwamba kiu ilikuwa ikimsumbua imekwisha, na alijiona na bahati kubwa sana ya kupendwa na baba yake wa kufikia.
Atanisaidia sana. Kama sikunipenda angenichukia, na kama angenichukia angenifukuza hapa nyumbani kwake,
alijisemea moyoni Mwaija akiwa anausaka usingizi. Mzee Masilinde alienda mpaka chumbani kwake, akajisemea moyoni ya kwamba amekuwa mwepesi kupita alivyokuwa wakati alienda chumbani kwa Mwaija. Mtoto anajua mambo yule. Yaani kama kwa kuibia tu ni hivi. Je, tukipata nafasi ya wazi? Alijiuliza, akaweka nia kwamba iko siku atampangia safari mke wake ili yeye na Mwaija wajimwage wapate nafasi. Kulikucha siku iliyofuata, Mama Mwaija aliamka na hasira fulani hivi siku hiyo. We Mwaija?
Abe mama. Mbona umepitisha fagio juu juu kwenye uwanja? Nimefagia mama.
We, usinifanye mimi sina macho. Moyoni Mwaija alisema, ungekuwa una macho si ungejua mumeo hayupo kitandani. Lakini kwa sauti akasema Mwaija,
kweli mama, nimefagia kwa usahihi kabisa.
Mzee Masilinde alitoka nje akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini kwake. Akaangalia huo uwanja ambao Mama Maimuna alikuwa akimfokea binti yake kwamba hajafagia kisawasawa. Mzee Masilinde alishangazwa sana, kwani uwanja ulikuwa umefagiliwa vizuri tu. Nitakubutua makofi sasa hivi. Usiletee ujinga hapa. Mama Mwaija, mbona unamfokea mtoto wako wakati uwanja ni msafi sana, tena kuliko hata unavyofagiaga wewe? Unamtetea si ndio? Sio namtetea bwana. Kwa macho tu uwanja unaona unaonekana umefagiliwa vizuri kabisa. Wewe mtetee tu.
Sijui unamtetea kwa ajili ya nini? Alisema mama Mwaija huku akiwa anaelekea ndani. Wakati huo Mwaija alikuwa amesimama. Alikuwa amesimama uwanjani hapo, alivaa gauni pamoja na kanga moja tu juu yake. Lakini mzigo ulikuwa unaonekana kweli kweli. Mwaija, mimi nakwenda kazini baadaye.
Haya baba. Hebu chukua namba zangu za simu nipigie baadaye. Kuna kitu nataka kukuambia.
Kwani una simu? Aliuliza mzee Masilinde kwa vile hakuwahi kumuona binti huyo akiwa na simu. Okay, baadaye nitakutumia message. Sitapiga. Mzee Masilinde alisema hivyo ili anaachana na Mwaija. Mama Mwaija akatokea. Wewe njoo huko sebuleni. Unafanya usafi alafu unaacha vitu bila hata kupanga panga. Una kichaa leo eh? Alisema mama mtu huyo.
Au mama amejua kwamba baba alikuja chumbani kwangu nini? Mbona si kawaida yake? Tena sijawahi kumsikia akimwambia baba ananitetea. Itakuwa kuna kitu.
Baada ya kufika kazini, mzee Masilinde alimtumia message Mwaija. Hakutaka kupiga, akiamini kwamba mlio wa simu unaweza kumfikia mkewe. Akataka kujua ni nani aliyepiga. Mzee Masilinde aliandika tu text Mwaija. Aliandika hivyo tu. Ilikuwa ni wakati ambao Mwaija anavaa baada ya kuoga. Message ikaingia kwenye simu yake. Naye akatype,
"Baba,
uko poa? Nimekumisi sana."
Niko poa, hata mimi nimekumisi. Ila baba, niambie ukweli. Mama amejua ulikuja chumbani kwangu?
Angejua nadhani angekuacha.
Najua singeniacha, lakini mbona kama leo kaamka vibaya kuliko siku nyingine?
Mvumilie mama yako, ndo alivyo. Wakati mwingine mimi namjua huyo.
Nilidhani labda amejua, maana kama kaniona kifo nje nje.
Usijali Mwaija, sasa leo inakuwaje?
Nakusikiliza wewe tu baba.
Huwezi kutoka tukakutana mahali?
Mama nitamwambia naenda wapi?
Kusuka.
Ataniuliza pesa nimepata wapi, nitasemaje?
Utamwambia nimekupatia mimi.
Baba, hatunielewa.
Atakuelewa tu. Mimi akiniuliza nitajua cha kumwambia.
Alafu si itabidi nikasuke kweli sasa? Maana nikirudi sijasuka je?
Utamwambia ulikuta foleni na muda ulizozidi kwenda ndio maana ukaamua kurudi nyumbani.
Basi nitajaribu baba.
Sawa Mwaija. Alafu kuna kitu kingine nataka kukwambia.
Kitu gani hicho baba jamani?
Usiniite baba, niite dia au mpenzi.
Usijali my dear.
Masilinde alihisi damu zikimtembea kwa kasi mwilini na mwishowe msisimko ulikuwa ni wa hali ya juu kusoma zile message akiitwa dia. Safi sana. Alafu kitu kingine tena.
Kingine tena ni jamani mpenzi wangu?
Uwe mtoto. Unajua kusakata kabumbu kitandani wewe?
Kuliko wewe dia.
Awa, unalishinda kabisa.
Sikushindi, ila ufundi wako ndio unaonifanya na mimi unione fundi vile vile.
Ah, Mwaija jamani, Mwaija. Nimefurahi sana.
Hata mimi pia nimefurahi.
Msikilizaji, Mzee Masilinde alionekana yuko hoi kweli kweli kwa zile message alizokuwa akitumiwa pamoja na Mwaija. Masilinde alimsifia sana Mwaija, huku mwili tayari ukiwa moto kweli kweli. Sasa kipindi wanachati, alitokea mama yake Mwaija.
Wewe, hivi muda mrefu na kuona tu unaminyaminya tu simu, unawasiliana na nani?
Mama Mwaija alisema kwa hasira huku akimsogelea Mwaija.
Mama, nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu wa Tanga.
Nani?
Anaitwa Rehema.
Mnawasiliana kuhusu nini?
Kuna vitu vyangu fulani nilikuwa namuulizia,
alisema Mwaija huku akifuta messages zote za baba yake. Hebu tuone hiyo simu yako. Mwaija alimpa simu mama yake huku mapigo ya moyo yakimwenda kwa kasi sana, kwani alijua baba yake anaweza akatuma message muda huo huo kulingana na walivyokuwa wakichati. Bahati nzuri sana ndani ya simu hiyo kulikuwa kuna message za Rehema, ambapo mama huyo alipoziona bila kuangalia muda wa tarehe akaamini bwana. Bahati yako, nilizaa unawasiliana na mwanaume. Nikija kusikia una wanaume nitakukata masikio hayo.
Siwezi mama. Unaona mimi nashinda humu ndani.
Ila Mwaija anashika simu yake tu, message kutoka kwa mzee Masilinde inaingia. Mwage mapema mama yako kwamba utakwenda kusuka. Mwaija alikunja sura, maana alijua lilikuwa ni bomu mzito kama mama yake angeziona zile message.
Poa, lakini usitume tena message, kuna wakati simu alishika mama.
Mzee Masilinde alihisi mwili unamwishia nguvu. Alihisi kizunguzungu kipo juu yake aliposikia simu ya Mwaija ilishikwa na mkewe. Mnamo majira ya saa 11 za jioni, Mzee Masilinde alitoka kwenye shughuli zake na kuanza kufikiria namna kuweza kuwasiliana na Mwaija. Maana tangu alipomwambia usitume message, simu imeshikwa na mkewe, hakuwahi tena kutuma message. Alifika maeneo nyumbani kwake kwa kubakiza kama mita 3 hivi. Akasimama kwenye duka la Mchaga mmoja hivi na kuomba msaada wa simu. Bana Mange, hebu nisaidie simu yako, kuna mtu anataka nimpigie. Sasa simu yangu imezima chaji. Aliongea mzee Masilinde. Alizima simu yake ili azimwe simu. Alipewa simu, alisimama pembeni kidogo. Alichukua namba ya simu ya Mwaija akaziandika kwenye simu aliyokuwa amemuomba yule Mangi, kisha akapiga.
Halo?
Mimi babako, nimezima simu kwa mtu.
Simu yako ina nini kwani?
Nilihofia kukutumia tangu pale uliponiambia kwamba nisitume message, kwani mamako yuko wapi?
Amekwenda msibani.
Oh, sasa kuhusu kukutana nje ya hapo nyumbani.
Sawa, nije wapi sasa? Alafu leo naomba unikate kiu kweli kweli mpenzi wangu.
Usijali kuhusu hilo. Na hilo wala sio ombi. Ni jukumu langu mimi kama mpenzi wako. Mimi kama mkata kiu wako. Ni mimi kama mumeo mtarajiwa. Alisema mzee Masilinde huku mapigo ya moyo yakimwenda kwa kasi ajabu sana, kwani alikuwa bado hajaamini kama amefika mahali akampata binti mbichi kabisa aliyeumbwa akaumbika kama Mwaija. Anafikia hatua ya kuomba kukatwa kiu na yeye. Sasa nisikilize. Uliza watu kwa Sandarusi ni wapi, watakuonesha. Mimi utanikuta nimekaa nje.
Sawa baby.
Mwaija alifunga nyumba huku sauti ya mamake ilisikika masikioni mwake ikisema, mimi naenda msibani, tena naomba usitoke nyumbani Mwaija.
Sawa mama.
Wewe sema tu sawa mama, alafu nirudi nisikukute.
Haitotokea mama.
Sawa.
Sasa mama aliniambia nisitoke. Sasa nikianza kuogopa maneno ya mama nitalala na kiu yangu. Yeye ikifika usiku atakata kiu, mimi je?
Alijipa moyo Mwaija huku akianza safari ya kuelekea kwa Sandarusi. Eti
we mtoto jambo? Jambo, shikamo. Maraba. Eti kwa Sandarusi ni wapi? Pale kwenye mikokoteni nje.
Jibu la mtoto huyo mmoja aliyekuwa akicheza mtaani. Haya, asante, alishukuru Mwaija. Mwaija alitembea kuelekea kwa Sandarusi. Kwa mbali alimwona baba yake wa kambo amekaa nje kwenye fomu, yani bench.
Kifika nitamuonesha maajabu. Nitamkumbatia,
alisema moyoni Mwaija. Kweli alipofika wakati mzee Masilinde anasimama ili kumkaribisha, Mwaija akamvaa na kumkumbatia, kisha akampa mabusu mfululizo.